Kamanda GEOF Lea, naomba tu utaalamu wako kidogo hapo, kwa sababu ili jambo ambalo limetokea sio mara ya kwanza.
No. Yeah.
Kumekuwa na vuguvugu za design hii, na sasa hivi hata walipoyamaliza ukiangalia pia watu wanakuambia saizi ni half time tu, itafika mahali mambo yatarudi kama yalivyokuwa.
Yeah.
Manake ni kwamba ni kitu ambacho kinafanyika kisicho sahihi. Kipi ni kitu ambacho kinapaswa kufanyika ili kuweza kuepusha huu mgongano ambao umekuwa ukijitokeza?
Kuna vitu vinapaswa kutokea kwa mujibu wa katiba mpya ambayo imesajiliwa. Kwanza, bodi ya wakurugenzi ama bodi ya wadhamini ambayo iko inatakiwa ifanyiwe mabadiliko, lakini on top of that nadhani pia kuna issue ya mwekezaji zaidi ya mmoja. And for me hapo nadhani ndo kuna shida kubwa. Hapo ndio kwenye source ya mambo yote haya yanayojulikana, kwa sababu we all know kwamba investor aliyeko sasa hivi hataki hicho kitu, anataka awepo peke yake, kwa sababu kama moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha hili jambo ni hilo na wawekezaji yani hiyo dhana ya kwamba mwekezaji anatakiwa kuwa mmoja, kwa sababu yeye kichwani kwake anataka kuwa na ile dhana kwamba yeye anaimiliki Simba, na hicho ni kitu ambacho kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kwa timu za wanachama hakiwezekani.
Kwa namna gani? Mohamed Dewji.
Sawa, kwa sababu katiba ya Simba lazima iadapt maelekezo ama directives za serikali kupitia sera ya serikali kupitia baraza la michezo.
Sera.
Sawa,
Actually ni sera ya michezo, yes.
umeelewa? Kwa hiyo shida kubwa iko hapo tu, wala hamna shida nyingine.
Na hicho unachokizungumza kamanda, sio tu kwa nchi yetu, lakini kwa nchi nyingi ambazo kwenye eneo la huu mchezo wa mpira wa miguu kuna klabu ambazo zinamilikiwa na wanachama.
Yes.
Mfano, ukienda hata Ujerumani, Bayern wenyewe wana mfumo huu ambao hata huku pia wanataka kuanzisha. Unajua Bayern pale wanachama wao wanamiliki asilimia 75, 70 mpaka 75. Na kwenye makubaliano yao ni kwamba hata kama watauza zile hisa kwa makampuni binafsi hazipaswi kuvuka asilimia 30 ya hisa ambazo watazitoa. Na ndio maana mpaka sasa hivi wametoa hisa kwa makampuni matatu, sijui Adidas, Allianz na Audi ile.
Yeah, kuna Adidas yuko pale.
Wametoa 8.3 kwa kila mtu. Lakini pia hata kwenye muundo wa kiutendaji wao wana president yule Herbert Hainer ambaye amechaguliwa na wanachama.
Yeah.
Na kwenye zile bodi wana bodi mbili, kuna bodi ya usimamizi na kuna bodi ya utendaji. Kwenye bodi ya utendaji ndio inadili na kampuni ambayo inaitwa Bayern Munchen AG. Alafu upande wa wanachama wenyewe inaitwa Bayern Munchen EV. Sasa kwenye ile kampuni ambayo wameianzisha, huyu rais anayechaguliwa na wanachama, ambapo huku kwetu sisi ni mwenyekiti, kwenye ile kampuni yeye anakuwa na nguvu kwa sababu anakuwa kwenye bodi ya usimamizi wa mali.
Ni tofauti na kinachoendelea Simba sasa hivi ambapo mwenyekiti hana nguvu kama hiyo.
Yes, mwenyekiti yeye anakuwa chini. Ehe. Na ukisoma lengo lao kubwa kwa nini wanafanya hivyo ni kwa sababu wao wana asilimia 70 mpaka 75 wanatakiwa kuwa na nguvu katika maamuzi, lakini kulinda mali za klabu, kwa sababu kwenye bodi kunakuwa kuna pande mbili. Upande mmoja unatetea interest za wanachama, upande mwingine ni interest za wawekezaji.
Mimi nafikiri Magunga, yani hakuna namna ambavyo Simba haitakuwa na bodi ya wadhamini.
Ni takwa la kisheria.
Unaelewa?
Yeah.
Hauwezi kuoperate yani. Hakuna namna, hakuna kitakachofanyika kwa sababu wao ndio wenye mali.
Yaani nachokisema ni kwamba Simba akipata bodi ya wadhamini, si lazima akafanye valuation upya ya mali za klabu.
Mchakato wenyewe wote utakuwa hivyo. Kwa hiyo
Maanake hata mchakato huu wa mabadiliko lazima uanze upya.
ndio maana mimi nimesema Bwana Magunga, shida yangu ni kwamba mimi huko kote mimi nakujua. Na huko ni mbali kwa sababu hatujafika. Huu Magunga alisema hapa siku ile kwamba haya yanayofanyika ni katika kufikia mwisho katika hiyo inayoitwa transformation. Kwa sababu kuna mahitaji, miongoni mwa mahitaji ni pamoja na hili. Sawa? Kwa hiyo wamelisema kwamba wamekubaliana. I agree. Ila tu nilikuwa nakumbusha kwamba kuna deadline ambayo iko nyuma ya vitu sorry vilivyotajwa, ikiwemo mechi ya ngao na so.
Angel Masila anasema nikuulize kama wakiomba serikali wasogeze muda mbele hawezi kukubali.
Kama watakumbuka hicho kitu, sio utaratibu.
Kwa wao tu. Sasa watakuwa special sana.
Okay.
Sawa.
What is so special? Na kikao kile kimeshaitwa na kimefanyika.
Okay.
Let's go jamani, tuacheni mwisho wa siku mambo yameshakubaliana wenyewe, shamba la Bwana John na mbuzi wa Bwana John.
Kwa sasa
Kwani mimi naomba nikuulize kitu jemedari.
Ngoja kwanza.
Yes.
Kwani kwenye ili sakata la Simba hapa palikuwa pana kampuni mbili. Ile nataka no, kuna watu, yes, tatu.
Magonga kama unataka kuturudisha nyuma hivi mpaka kwenye makampuni. Kampuni zilikuwa tatu.
Kuna watu hawaelewi sasa na nipo kwa niaba yao. Na mimi nataka unifafanulie. Kulikuwa kuna Simba Holding,
Mo Simba Holding Company Limited, afu kulikuwa na Simba Sports Company Limited. Hizi mbili ziliungana, kulikuwa na Simba Sports Club. Hizi mbili ziliungana zikatengeneza Simba Sports Club Company Limited. Ile Mo Holdings nini ile imekufa na wala haiko, haitamkiki tena kwenye katiba. Maana yake zimebaki mbili. Imebaki Simba Sports Club na imebaki Simba Sports Club Company Limited.
Mzee Kapuya sema miliki hisa.
Kapuya hapana, Kapuya ni alikuwa ni kwenye baraza la wadhamini lililoondoka.
Kwa sababu kwenye sheria za kuhusu shares ni kwamba angalau kuwa kuna minimum ya shareholders wawili. Sasa kwa mimi navyoelewa ni kwamba bodi ya wadhamini ilikuwa ina 99% alafu akampa 1% Mzee Kapuya, ambapo msajili, I mean mwanasheria akamwambiaje kumpa mtu mmoja amiliki hisa na nyuma yake hamna kampuni, hiyo ni changamoto, kwa sababu huyo mtu siku kesho na kesho kutwa jambo litakuja kuleta mgogoro. Kwa ikabidi waiue ile kampuni.
Kuna nisikilize sasa.
Hawataki kutumia nguvu kubwa sana kutuaminisha kama mambo yapo sawa.
Wewe unajuaje kama wanatumia nguvu kubwa kutuaminisha au ni uhalisia kwamba mambo yako sawa?
Mfano hapo kwenye kuweka sahihi za watu wawili kwenye hiyo barua ni kuonyesha kwamba wameshirikiana katika mawazo kwenye kikao na wameamua kuja wote wawili kutoa huo ujumbe. Lakini kiuhalisia ukifuatilia mambo kiundani, mambo bado hayapo sawa. Alafu hili jambo haliwezi kuisha kwa makubaliano, yani sasa lazima ufuatilie.
Na wewe umefuatilia kiundani, umejua kwamba mambo hayako sawa? Kwa hiyo vyanzo vyako vinakwambia mambo hayako sawa.
Yes, mambo yapo sawa.
Hii ni propaganda.
Yaani utaratibu kwenye hiyo ni propaganda tu. Utaratibu kwenye haya mambo unahitaji, yani kuna sheria ambazo zina guide ya mambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hamwezi tu kukubaliana nyinyi watu wawili au watatu. Kwa maslahi, yani ukisema wamekubaliana kwa ajili ya kufocus na Simba Day, ili jambo ambalo linasumbua watu vichwa sasa hivi ni kwa maslahi ya Simba kwa miaka mingi inayokuja. Sawa? Yaani Simba Day sio muhimu kuliko Simba ya miaka 10, 15 inayokuja. Unaweza ukaandaa maandalizi mengi kwenye Simba Day, kwenye dabi, lakini ukapoteza vitu vingi kwenye miaka 10, 15 inayokuja.
Okay, tupitishe taratibu kwamba Simba walipaswa kufanya nini.
Naanza jemedari, mimi nitamaliza.
Kwenye
No, mimi sina shida nao. Kubwa ni kwamba mwenyekiti alikaa hapo hapo kwa Jeff.
Ndio.
Alikuja na barua kutoka kwa wakabidhi wasihi mkuu wa serikali ambayo ina deadline. Na nafikiri Ijumaa ndio mwisho.
Alipasi siku 45
Nafikiri. Sawa.
Ndio ipo hivi.
Sasa kama ni hivyo, ukituambia mpaka baadaye, baadaye ni lini? Kwa sababu imetajwa Simba Day, imetajwa mechi ya ngao humo, si ndio? Ambazo ziko mbele
Na umetajwa usajili pia.
Umetajwa usajili, ziko mbele ya deadline Sawa.
ambao dirisha lake.
Yani kwangu mimi deadline, yani kutokana na barua deadline iko nyuma. Sawa. Maana yake kutoka leo tulipo mpaka kwa deadline, alafu kwenda kwenye Simba Day na ngao. Hivi vitu hii kule kwenye deadline lazima umpeleke kule. Sasa hapo baadaye ni lini?
Kwa hiyo shida yako kubwa iko kwenye deadline peke yake.
Yes, kwa sababu tuliona barua na tumesoma wote hapa. Na miongoni mwa vitu ambavyo mwenyekiti alisema kwamba alifanya hili jambo na aliandika, aliituma hiyo barua, alipeleka kwenye bodi, akamwandikia mwenyekiti mwenzie, na barua aliyomwandikia mwenyekiti mwenzie tuliiona hapa kwa ajili ya kikao kile kule, na sababu zilizokuwa zinazungumzwa ni kumiti hiyo deadline. Na nikwambie sio wao tu. Jana umeona hivi walikuwa nani wale? Maofisi mengi ambayo yana mabaraza ya wadhamini yanapaswa kupeleka kwa kabidhi wa mkuu wa serikali. Yanga waliambiwa, TFF wamehuisha wale baraza lake la wadhamini. Umeona Young Africa ameondoka waziri mkuu Ameingia
Yeah.
Ridhiwani
Ridhiwani Kikwete.
Kikwete.
Yeah.
Na wenyewe they the same boat. Na wao deadline ni hiyo moja, na ndio maana wenzao wamepeleka, na ndio maana naye alikuwa anawahi kuipeleka hiyo kitu commit deadline. Sasa unajua mimi nimesema tu kwamba imekaa bila, yani kama kitu hakijamalizika hivi kwamba twende tu, kama wamejificha kwenye usajili, ligi, sijui mechi si, lakini msingi Mpaka wanafikia kufanya vile, ilikuwa ni commit deadline ipo hapo mbele kabla ya hivyo vitu vingine.
Simba Day.